Kwa wale ambao bado hawajaona table ya EPL jinsi ambavyo inasimama kufikia sasa baada ya mechi 7 ambazo zimeweza kuchezwa. Unajua mimi ni mtu muungwana sana. Nataka kuambia niwapee tu top 10, siwapee yote top 10. Hao wengine ni others. Top 10 pale kwenye ligi ya EPL, kabla tukwende ama tukienda kwenye hii international break. So Arsenal bingwa mtarajiwa anaongoza 16 points after 7 games. Anafuatiwa na Liverpool ambaye ako na 15 points. Tottenham Hotspur 14 points. Bournemouth wako na 14 points. Vijana wa timu ya Man City number 5 wako na 13 points. Alafu Crystal Palace number 6 wako na 12 points. Vijana wa timu ya Chelsea number 7 wako na 11 points. Everton number 8 11 points. Vijana wa timu ya Sunderland number 9 11 points. Alafu Manchester United wanafunga 10 bora number 10 wakiwa na 10 points. Yaani Manchester United sasa hivi washasonga songa hadi wako ndani ya page 1 kwa namna hiyo. Sasa wacha niwaambie kabla niondoke. Cheki hapa Arsenal wakiwa na 16 points. Trust you me. Na wacha nirudie kitu kwa mara nyingine. Arsenal hawatoki hapo. Yes. Hapo number 1 hawatoki. Sasa hivi kaende kaende mpaka season iishe. Arsenal watawazwe mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Italeta raha, itapendeza, si ndio watu wangu?